Siku chache tu baada ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru kumuaga Gavana Kawira Mwangaza kwa wimbo huu, sasa Gavana Kawira amejitokeza na madai mengine mapya ikiwemo:
Wengine wanasema oh, sijui wametolewa kwa WhatsApp group, sijui imeenda namna gani. I'm the one who created the WhatsApp group. How do you stay in the same group na msikizani? Huwezi enda kupeleka mtu kwa EACC kwa sababu ameremove ama ameleft kwa group.
Kwenye hotuba yake, Gavana Kawira Mwangaza amesema hajapokea ripoti yeyote kutoka kwa tume ya EACC kuhusu madai ambayo EACC inamwandama nayo. Kulingana na ripoti ya EACC, Gavana Kawira Mwangaza anadaiwa kukiuka sheria za uajiri baada ya ripoti kuibuka kuwa amemwajiri mumewe na dada zake wawili.
But I don't want to speak or talk about something that have not been served to me officially. As the governor of Meru, I'm still waiting to see and waiting to receive any document or any communication from EACC.
Gavana Kawira aidha aliwataka wawakilishi wadi wote kuwasilisha mapendekezo yoyote ya iwapo wanataka mgao wa Ward Development Fund. Haya yanajia wakati ambao Gavana Kawira amewalaumu wawakilishi wadi kuwa wamekuwa wakienda kinyume katika kila makubaliano wamekuwa nayo.
Tumekutana na nyinyi Mombasa tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Let the speaker bring the document that shows the amount of money that you want, even if it is 200,000 per year or 200 million per year. I'm ready to give you, provided that it is anchored in the law.
Kando na hayo, Gavana Kawira amewashauri kuwa malango yake ya ofisi ipo wazi, ila iwapo wangemkosa wanapaswa kufuata sheria ambazo zipo. Haya yanajia wakati ambao wawakilishi wadi walimlaumu gavana kuwa hakuwa anapokea simu zao au kukubali kuwa na kikao na wawakilishi.
Kwa hivyo milango yangu iko wazi, ofisi yangu iko wazi, na kuna procedure ya ofisi. Mkikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices.
Sasa macho yote yameelekezwa kwa bunge la kaunti ya Meru kubaini jinsi kitendawili hichi kitateguliwa.
Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara.
Zablon Macharia, Undugu TV.